Tatu muhimu baada ya kumchezesha mchezaji ambaye ana kadi tatu za njano.
Kwa mziki wa chura utaendelea kuongea.
Muziki wa chura mpaka ubadilishwe ndo utaendelea kupigwa. Naam, karibu mtazamaji wa TBC katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Jane John. Klabu ya Azam imepokonywa pointi 3 na magoli 3 iliyopata wakati wa mchezo wake wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara dhidi ya Mbeya City, mchezo uliofanyika uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya. Msemaji wa shirikisho la soka hapa nchini Alfred Lucas amesema Azam imepokonywa pointi hizo kufuatia kumchezesha mchezaji Erasto Nyoni ambaye alikuwa na kadi tatu za njano.
Timu ya soka ya Azam imenyang'anywa ushindi wa pointi 3 na mabao 3. Ushindi huu Azam iliuvuna katika mechi namba 156 ya mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara dhidi ya Mbeya City uliofanyika kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine kule jijini Mbeya. Kanuni inaelekeza kuwa mchezaji atakayeonywa kwa kadi ya njano katika michezo mitatu, mchezaji huyo hataruhusiwa kucheza mchezo unaofuata wa timu yake. Azam kwa sababu pengine wanazojua wao, lakini niite tu labda pengine upungufu fulani, hawakulibaini hilo na walimchezesha Erasto Nyoni katika mchezo dhidi ya Mbeya City na kushinda mabao 3.
Kupokonywa pointi hizo tatu, sasa Azam imebakiwa na pointi 57 ikishika nafasi ya tatu na Simba ya pili ikiwa na pointi 58 na Dar es Salaam Young Africa inaongoza ikiwa na pointi zake 68.